Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17 na mstari wa 24. Neno linasema, Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, yeye kwa kuwa ni Bwana
Ndio tukasema kulia uegewe.
wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono, wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu kana kwamba anahitaji kitu chochote, kwa maana ndiye anayewapa wote uzima na pumzi na vitu vyote. Naye alifanya kila taifa na taifa la wanadamu kutoka katika mtu mmoja, wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuyaweka makazi aliyoyaamuru tangu zamani, na mipaka ya makazi yao. Yaani hata mipaka ya Tanzania Mungu ndiye ameiweka, ili wamfuate Mungu, ingawa ni kwa kupapasa papasa wakamwone, ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu. Kwa maana ndani yake yeye tunaishi, yaani ndani ya huyo Mungu tunakwenda na kuwa na uhai. Uhai wetu uko mikononi mwake, kama vile mmoja wetu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake. Basi kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu, haitupasi kudhania kuwa uungu ni mfano wa dhahabu au fedha au jiwe, vitu vilivyochongwa kwa ustadi na kwa akili za wanadamu. Mstari wa 30. Basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali, wa kila taifa, wa kila lugha, anawaagiza watubu. Mungu alibariki neno lake. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wageni, naitwa mtumishi wa Mungu Boaz Hungiro. Ninampenda Yesu. Tunapiga kazi pale Nyakayaga. Karibu, kiweza ungana nasi, kitaka napo basi, kwa sababu kila mtu atajitokeza mbele yake, mbele za Mungu kwa wakati wake. Tunashauri, mashauri yetu yanafika mwisho, lakini tunamwacha Mungu ndiye aendelee kusema vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo, wakati Mungu ameumba vyote akamaliza, Biblia inasema akaona nuru ni njema, kaona vyote alivyovifanya ni vyema, lakini moyo wake ukaja ukajiuliza swali, hivi vitu tulivyovifanya nani wa kuvitawala? Utatu Mtakatifu, yaani Roho wa uzima, ambaye hapa alitwa Neno, lakini pia Mungu Baba na Mungu Mwana, ule utatu wakasema hivi, na tufanye mtu kwa sura yetu, wakatawale ndege na wanyama na vyote vilivyomo. Mungu akatengeneza udongo, skeleton, ramani ya udongo, image ya udongo katengeneza.
Kama vile wale watoto zamani sana wanatengeneza vile vyana sesere sesere, wanasema ni watoto. Mungu akatengeneza kutumia udongo, akatengeneza mtu. Halafu lile sura ile ya mtu ambalo ni dongo, akalipumzia pumzi ya uhai, likawa mtu hai. Huyo ndiye anaitwa mwanadamu wa kwanza, Adamu. Adamu akashtukia ametokea, amezungukwa na miti mizuri ya matunda kwenye bustani ya Eden. Adamu alipokuwa ni mtu, Biblia inasema Mungu hakuishia hapo, akamfanya mwanamke kutoka katika ubavu wa Adamu, akaitwa mwanamke. Akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Hapo ndipo uzao wa binadamu ulianza. Wakatokea wanadamu wa kwanza kina Kaini na Habili, nao wakazaa watoto akina Seti, akina Metusela na wengine wengi. Unajua, kuna wataalamu wanasema Mungu hayupo, na wakati wengine tulikuwa tunasoma kwenye vitabu vya historia tunaambiwa binadamu alitokeaje? Wanasema binadamu alitokea ni masokwe yaliyobadilika, masokwe chimpanzii walibadilika hatua kwa hatua mpaka wakafikia hatua za binadamu. Sasa ukimuuliza mwana history kwamba sasa tuambie hayo masokwe yenyewe yalitokea wapi, anaanza kuchanganyikiwa. Anatuambia mara ni wanyama, mara si, na hao wanyama walitoka wapi, na hao wengine walitoka wapi? Origin ya mwanadamu ni ipi? Kwa hiyo wakati mimi nasoma history ilibidi nijaze binadamu alitokea na sokwe ili nipate vema, lakini moyo wangu najua binadamu alitokea kwa sababu Mungu alimfanya atokee. Haleluya! Mitaala yetu imebadilika. Baadaye wamekuja wanafundisha, nasema kuna nadharia nyingine ya kutokea kwa binadamu. Anasema hapo, wanaongea wanasema kuna kitu fulani Mungu, wale watu wanaoamini kwamba Mungu alifanya binadamu. Kwa hiyo kuna mitazamo tofauti tofauti, lakini mtazamo wa kweli ambao Biblia inatuambia hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, na akamuumba mwanadamu akamweka kwenye ile bustani ya Edeni. Mwanadamu akawa nafsi hai. Wakati huo wanadamu wakamiliki. Bwana akawaambia, haya, wanyama hao ni mali zenu, mtawatawala, mtalima ardhi, mtapata mazao yenu. Mungu akaagiza, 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 mpaka leo watu wanafanya hivyo. Lakini katika masharti ambayo Mungu alimpa mwanadamu akamwambia, katika miti yote waweza kula, waweza kula, ila mti ule wa ujuzi wa mema na mabaya usile, utakapokula utakufa. Shetani akavaa umbo la nyoka, kama mashetani yanawavaa watu. Akajitokeza kwa mwanamke akamwambia, ndivyo Mungu alivyosema, msile haya matunda. Mwanadamu akasema, mwanamke akasema, ni kweli Mungu ndivyo alivyosema. Oh, akawaambia la, aliwadanganya. Mkila haya matunda mtafanana kama yeye, mtakuwa kama yeye. Mwanamke akaangalia yale matunda yatamanika, akachuma akala. Walikuwa wamezungukwa na utukufu wa Mungu. Alipokula, Ghafla kasikia yuko ameondokewa na utukufu wa Mungu. Lakini hakuishia hapo, kaenda kwa mumewe akampa, naye akala, naye akaondokewa na utukufu wa Mungu. Biblia inaniambia wakaonekana wako uchi katika ile bustani. Ilikuwa ni kawaida ya Mungu kila itwapo jioni, wakati wa jua kupunga, yani kama hivi ilivyo jioni, Mungu alikuwa anatokea kuongea nao. Mungu alikuwa anatokea kuwasalimia. Mungu alikuwa anatokea kuzungumza nao kwa habari ya mambo ya siku. Oh, alipotokea ile jioni, akatafuta rafiki zake, yani Adamu na mkewe, akawatafuta katika ile bustani, hakuwaona. Lakini wao walijua hawaoni, kwa sababu macho ya Bwana yako kila mahali. Hata ukijificha kuzimu, huko nako macho ya Mungu yakiangalia yanaona. Kuna wanadamu wanajificha, wanajificha kwa wake zao. Kienda kule kwenye ile sijui nini ile lodge, kuna kachumba kingine kamlango kingine kupitia pembeni. Mwanaume anaacha watoto wake na familia, ananyatanyata kama paka, anadumbukia huko wakati wa usiku usiku, akifikiri kwamba haonekani. Sawa, mkeo hakuoni. Sawa, pasta hakuoni. Sawa, jirani hakuoni, ila macho ya Bwana aliye hai yanakuona. Unaondoka na laana, maana mshahara wa dhambi ni mauti. Ilipokuwa saa ya jioni, Mungu anaita Adamu, Adamu. Adamu anasema niko huku, nimejificha. Kwa nini? Nilikula matunda, huyu mke uliyenipa. Sasa uko wapi? Nimejificha. Siku zote watenda dhambi wanatafuta kujificha. Ukienda kwenye majiji makubwa, hata pa Kigoma, hata po Kasulu, wale machangudoa wanaouza miili yao hutawakuta saizi za mchana. Ikishafika masaa saa 2, saa 3, saa 4, ndipo wanaanza kwenda kwenye viwanja vyao, mara mlango wa fisi, mara barabara sijui ya kuzimu, mara wapi, wakiwatafuta wanaume ambao wamemwacha Mungu. Sikiliza, mwanaume ambaye amemwacha mke wake akaambatana na makahaba ana laana, ana mikosi. Maana neno linasema amwachaye mke wa ujana wake na kulaaniwa afanye nini? Alaaniwe. Ndiyo maana ulipopata kale ka mchepuko, duka lako limeanza kurudi nyuma, shamba lako limeanza kuota manyasi lili halizai, magonjwa yameanza kukuandama kwa sababu ulimwacha Mungu. Haleluya, haleluya! Unayo amani nikiendelea kuhubiri habari njema za Yesu. Kama una amani, chapia Yesu makofi mengi. Haleluya, haleluya! Ndiyo, mwanadamu akamwacha Mungu, na Mungu ana tabia ya kujilipiza kisasi. Akamwambia mwanamke, kwa kuwa ulimsikiliza joka ukatenda ambavyo sikukwambia, alimwambia utazaa kwa uchungu. Mpaka leo wanawake wanazaa kwa uchungu. Lakini nikupe habari moja katika kitabu cha Danieli, anasema itakuwa siku hizo za mwisho maarifa yataongezeka. Sasa hivi baadhi ya nchi za Ulaya mtu anaweza yani mtoto anaweza akatungwa Akatengenezwa kwenye maabara. Wanachukua mbegu za kike na za kiume wanakaa kwenye maabara. Kwa hiyo kuna baadaye kuna wamama wengine wa kizungu wanasema sisi hatutaki kusumbuka na kubeba mimba, ni tutengenezee mtoto huko. Sasa yule mtoto anapokuwa kazaliwa, sijui anakuwa na viasili vya namna gani. Wamefikia mahali hapo, lakini wamefika mahali wakasema, sisi tutakuwa na ndoa za mikataba. Tunafunga ndoa kwa miezi 6, tukiona tunaendana sawa, tukiona hatuendani sawa. Wanaweka mkataba mwaka moja miwili, tunazaa hatuzai, wanaweka. Hayo yote ni machukizo kwa Bwana. Mungu akamgeukia mwanaume akamwambia, mwanaume utakula kwa jasho. Haleluya! Mwanaume utakula kwa jasho, na ndio mwana wanaume. Sasa leo imekuwa ni tofauti. Nashangaa familia zingine, mama ndiye analisha familia, wanaume anabaki tu ni mwanaume suruali karabagaho, anamkia kwenye sijui nini hapa sokoni, ikishafika saa 8 anaenda kudai ugali. Mwanamke leta ugali. Umechanganyikiwa. Biblia inasema wewe ni kichwa, lazima uiangalie familia yako. Mke ajidai ninaye mume wa maana katika wanawake wengi, aseme katika wanaume wanawake wengi, mimi mume wangu ni wa namba 1 kwa sababu ananiangalia. Ningeona wamama wanapiga makofi na vigelegele. Haleluya! Unakimbia majukumu. Mungu awabariki sana Warundi. Sijaona Warundi wanaoja kupiga jembe hapa. Wengi ni wanaume na wengi wanatabikia wake zao. Wake wako huko kwao, yeye anasema he, ngoja niende na kitenge, ngoja niende na wakisi, ngoja niende na simu, ngoja niende na kanguo kazuri kazuri. Wanaume wa Kitanzania wanakodoa macho tu wao, tena wanaenda kudai matumizi hata kwa wake zao. Nani alikwambia? Biblia imesema utakula kwa jasho, ili jasho likutoke ndipo ule. Ndio maana Mungu akafanya hivyo. Wanaume wanafanya kazi, wanapata mapato yao, wanatunza wake zao na familia zao. Hilo ndivyo lilivyo. Ukitaka kupingana nalo sawa. Ukitaka kuwa wewe ni yaya wa nyumbani, janaume zima kulishwa na kamama kalisha nyongonyea mpaka ukikasukuma kanaanguka kwa sababu ya maisha magumu, sawa. Ila Mungu kwa injili ya leo anataka wewe mwanaume ubadilike, rejea nyumbani kwako, rejea, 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 maana ni agizo. Haleluya! Katika jambo la tatu la baada ya wale watu wa kwanza kuanguka, Mungu akaweka jambo ambalo iwe ni msomi wa degree ngapi, masters, PhD, iwe ni tajiri, iwe ni masikini, akasema naweka uniform. Jambo hilo ni lipi? Ni kifo. Kwa kuwa umefanya dhambi, umefanya lile ambalo nilikukataza Adamu, hakika, the Bible said, hakika kufa na utakufa na utayarudia mavumbi ya ardhi ambayo kwayo ulitwaliwa. Pastor, jamaa mmoja akasema, mimi ni bouncer, mimi nina nguvu, ninataka kupambana na huyo Mungu anayejiita ni Mungu. Jamaa mmoja huko nchi za wenzetu akasema, nitahakikisha ninapiga karate nimpige Mungu, halafu mimi niwe juu ya Mungu. Kalitokea tu kaugonjwa ka kawaida kadogo, jamaa chali, karate zote chali.
Wote hapa ni wageni, hakuna mwenye mkataba wa kuishi duniani kwa sababu ya lile neno alilolisema. Neno lipi? Hakika utakufa, na wanadamu wanakufa. Ni hatari sana katika nyakati zetu tulizo nazo. Zamani wakati mimi nakuwa, nilikuwa nasikia msiba baada ya hata mwaka hata miezi 8, ndipo naonsikia wanatandika kamsiba. Ile familia wananyoa nywele zote kuonyesha kwao kuna msiba. Inaweza kupita hata mwaka mmoja watu hawafi. Yalikuwepo magonjwa sijui, hayakuwepo sijui, lakini nyakati zetu za jioni vifo vimeachiliwa duniani na shetani ameachiliwa duniani afanye kazi. Kuna vifo vingine vinatokea ni vya kushitukiza. Ajali nyingi zimeongezeka, magonjwa mengi yasiyotibika yameongezeka. Kila kukicha tunasikia taarifa, oh, fulani ameondoka, oh, fulani ameondoka. Hata Kalela usipoondoka utasikia kijiji jirani kuna msiba, watu wanaandamana makumi kwa makumi kwenda kuhani. Ni vizuri kwenda kuhani hao ndugu zetu, ni vizuri kuwatia moyo ndugu zetu, ni vizuri kuwatia hamasa ndugu zetu, lakini hamasa ya pekee, hamasa ya maana ni kwa habari ya kutubu, kwa habari ya kuacha dhambi, kwa sababu Biblia inaniambia kwa habari za yule tajiri na Lazaro. Tajiri alikuwa anaangamia na nguvu katika ule moto wa milele, ule moto wa Jehanamu. Akasema, hey, Ibrahimu, tunaomba umtume mtu atoke duniani, atoke kuzimu aende duniani, akawaambie ndugu zangu watano ambao bado hawajamwamini Mungu, awaambie wale ndugu zangu watano wanaoendelea na ulevi, wanaoendelea na ukahaba, wanaoendelea na uzinzi, wanaoendelea na bangi, wanaoendelea na wizi, wakawaambie watubu, maana mahali hapa nilipo ni mahali pabaya, ili nao wasije wakaangukia maeneo haya ambapo nilipo. Ibrahimu akamwambia yule tajiri, wanao Musa na manabii, wanao wachungaji, wanao wahubiri, wanao wainjilisti, wasipowasikia wao, nao watakuja mahali hapa pa mateso. Sikiliza, hukumu hii aliitoa Mungu na never haibadiliki. Sasa naomba nikwambie kitu kidogo. Thamani ya mtu ni kwa sababu anao uhai. Sema amen. Biblia imetuambia kitabu cha Matendo, katika huyo tunatembea, katika huyo tuna uzima, katika huyo tunaenenda. Yaani katika huyo Mungu ameratibu maisha yetu, ameratibu maisha yako. Kila mmoja mmoja ameratibiwa maisha yake, ameandikiwa hivi: utazaliwa mwaka 1980, utakuwa, nitakusemesha habari zote zikupasazo. Lakini 2045 mwezi wa saba mwezi wa saba tarehe 12, ukitoka tarehe saa 5 za usiku, Ibrahimu, itakupasa urudi kwa Mungu wako. Unakuwa vizuri, unachanua, unafanya mambo yako vizuri, yanafanikiwa hayafanikiwi, sawa. Miaka inaenda, miaka inakuja.
Ikitokea msiba nawe unasindikiza kwa huzuni. Naonaga watu kwenye misiba wanaenda kwa unyenyekevu sana, na wengine wameenda mbali zaidi, wakasema tumuweke kwenye hekalu, tumuweke kanisani, tutaomba kwa ajili yake. Sala za vitabu nyingi tutaziomba kwa ajili yake. Wengine wakaongeza zaidi, alikuwa ni mshirika mzuri kanisani, lakini ni kahaba, ni mnywa bangi, anabugia ugoro, lakini anahudhuria kwenye dini. Wakasema alikuwa naye anashiriki kikombe cha Bwana. Lete ushirika, uko wapi? Katibu, mzee wa kanisa, tengeneza ushirika haraka, tunashiriki kwa niaba ya marehemu, halafu tutaomba sala nyingi kwa ajili yake, halafu sadaka zitatolewa, zitaingia kwenye kikapu cha kanisa, tutakuwa tumemtolea sadaka marehemu, yuko hapo. Halafu tukimaliza tutaweka na nyimbo nzuri na maua mazuri, halafu tutasema neno la kumalizia, weka pema mahali peponi. Waumini watasema amina, maana yake amina na iwe hivyo. Sikiliza, ninawapa swali, nani anayevuna mavuno yake mwenyewe anafundishwa pa kuweka? Watanzania mlioko hapa, nani anafundishwa? Mzee wangu Solomoni hapa akivuna mahindi yake anajua ghala hii niweke hapa, hii niweke hapa, hii niweke hapa, anajua. Hakuna mtu anaenda kumshauri, hey, weka mahali fulani, hey, hapana, anajua. The same our God, vile vile kwa Mungu. Mungu anajua kuweka mavuno yake mwenyewe. Biblia inasema baada ya kifo ni hukumu. Maombi ya msafara wa magari, maombi ya sisi wachungaji hayawezi kubadilisha hatima ya mtu mbele za Mungu wake, haipo. Ili uwe salama, tenda yaliyo mema duniani, tenda yaliyo mema duniani, sema amina. Tenda yaliyo mema duniani, sema amina. Tenda yaliyo mema duniani, sema amina. Na Biblia inasema, unapenda nikwambie kidogo? Unayo amani nikisema? Unayo furaha nikilihubiri neno la Bwana? Nione watu wanamchapia Mungu makofi ya shukrani kwa ajili ya jioni ya leo. Biblia inasema heri wafu wafao sasa katika Bwana, maana matendo yao, sema matendo yao, sema matendo yao, sijasikia, sema matendo yao yanafuatana nao. Haleluya, haleluya, haleluya. Je, ni matendo gani yanayofuatana na wewe? Ikiwa utaondoka duniani leo, utaondoka na matendo gani ya kumwonyesha Mungu ili useme, Mungu, umenipa miaka 57 duniani, nilikutendea haya. Unachukua furushi lako, unachukua unaliweka mbele ya uso wako, unaanza kuchomoa kimoja kimoja. Unaona Mungu, nilipokuwa duniani utu wema, rehema, wanawahurumia wanadamu, niliwasamehe walionikosea. Yani unabandua kamoja kamoja, halafu nasimaili, maana tayari uko kwa Baba. Lakini unatokea. Nyerere alisema ni heri kuamini kuwa Mungu yupo halafu usiamini. Siku moja unafumba macho duniani, unamkuta Baba mzima yuko mbele yako anakusubiri.
Biblia inasema, tumesoma kitabu cha Matendo, wale watu wa Thessalonike wale wakasema tunamwabudu Mungu asiyejulikana, huyo ndiye tunayemwabudu. Sasa kuna watu wengi leo wanamwabudu Mungu asiyejulikana. Moyo wako ni shahidi. Kama hujampa Yesu maisha yako, unamwabudu Mungu asiyejulikana. Ndiyo maana unaabudu mizimu, unaabudu waganga wa kienyeji, ndiyo maana unaabudu ulevi, ndiyo maana unaabudu sijui matakataka gani, kwa sababu Mungu ndani yako hayumo. Unafanya kitu ambacho hakijulikani. Lakini Biblia imetuambia vizuri kwa habari ya kitabu cha Matendo 17, zamani zile Mungu alijifanya kama hazioni. Ukahaba wako anajifanya kama haoni, uchawi anafanya kama haoni. Maana ni zamani zile, ni zamani zile, anakuangalia anafanya kama hakuoni, ila ameagiza kwa kila lugha, kwa kila taifa, kwa kila kabila. Nimewahi kuhubiri kule Arusha, nakutana na watu wa kule wa Arusha, wanaongea Kiswahili utafikiri sio Kiswahili kama tunachokiongea sisi. Nimewahi kuhubiri Dar es Salaam, nimewahi kufanya mambo mengi ya Mungu huku na kule, lakini wengine nikafika mahali, pamoja na hali zao walizonazo, pamoja na maprado, mtu anatoka kanisani anakuja na gari la milioni 100, bado ananyenyekea kwa Yesu. Mwingine akitoka na kwambia mimi nilikuwa South Africa, nilikuwa London, na wiki hii nitaelekea Spain, kwa sababu yeye kazi yake ni kuizunguka dunia. Lakini pamoja na hayo yote, wanafika mahali wanaanguka, wanasema Mungu umetuokoa, Mungu umetuponya, tunakushukuru. Mkazi wa Kalela, una nini cha ziada? Ikiwa watu wako watu wa maana ambao hata wakitokea kwetu wanaweza kulisha kijiji hiki, wewe ni nani basi ukatae neema hii? Wewe ni nani? Biblia inasema Mungu alijifanya kama hazioni zamani zile, leo anakuagiza uache. Wakati sisi tunakuwa, aka kawanja kalikuwa ni Kamiti, kuna kapoli hapa Kamiti. Vilabu humu sokoni vilikuwa hamna, vilikuwa viko kule kwa mzee nani kule, ndipo walikuwa kule na kule. Sasa waliokuwa naenda kule ni wazee wazee ambao nguvu zao zimeisha. Sasa leo unakuta ka kijana ka miaka 18 kako nyanga nyanga na viroba, unaharibu hekalu la Mungu. Hujui kama Mungu atakuharibu siku ile. Unakunywa viroba, subiri kesho kutwa ni sikukuu ya Krismasi, utakuta tu vijana wadogo tunayumba yumba barabarani, kanasema oya, mimi niko kwenye ndege, niko naelekea London, kumbe kako kwenye mitaa ya Kalela kwenye vichochoro. Akili imetoka. Kwenye pombe kuna kitu kinachoitwa alcohol. Alcohol ni kiasi fulani, kisumu fulani ambayo inashambulia ufahamu, inashambulia fahamu za binadamu. Ndio maana mtu akilewa hata hana staha. Ndio maana mtu akilewa anakojoa popote, kwa sababu ile neema ya kumfanya ajue mahali hapa hapatakiwi kufanyika hiki inakuwa imepotea. Kwa hiyo unavaa uenda wazimu kwa masaa fulani, au unavaa tuchukulie neno la nzuri, unavaa nini sasa hapo? Yaani akili inakutoka, unaanza kufanya yasiyofaa. Ninatangaza nikisema jioni ya leo, ukimwamini Yesu, ukimwamini Yesu, harufu ya pombe inakata. Yule bibi yuko wapi aliyekuwa mpigaji wa pombe sana? Njoo mama. Alikuwa na msifu Mungu hapa na furaha. Yuko wapi? Karibu angalie. Yuko wapi sasa? Mwambie huyu hapo aje. Mwambie mtumishi anakuhitaji, usalimie mkutano. Njoo mama, njoo. Njoo, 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 njoo. Haleluya. Njoo, sogea mbele, mtu msaidie, msindikize hata kwa makofi basi. Mama wa watu. Haleluya. Mama njoo, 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 njoo.
Kazi ya Kristo. Sogea hapa, tunasema kwa evidence. No evidence, no right to speak.
Yes.
Huyu mama njoo, njoo mama njoo. Anajipiga na viremba hapa, wanamsindikiza. Mama, imani shimwe cyane. Witegeza ntimariye.
Imana ishimwe cyane. Yari pombe wa nzoga hivi hivi, lakini Imana yamfashije.
Mama huyu ameponywa pombe, alikuwa anapiga sana na marafiki zake mnawajua. Balabe kwanza, balabe bali wabonye. Balabe, balabe, balabe bantu b'Imana balabe. Mungu asigale kaka kumikusaigire mama igire. Woho. Haleluya, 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 haleluya. Ndio. Mshahara wa dhambi ni mauti. Mama alipofika katika madhabahu ya Nyakayaga mlima wa moto, na hamu ya pombe ilipotea. Wale wote ambao ni wapiga pombe tunawakaribisha kanisani, na hamu ya bangi itapotea, na hamu ya kulewa itapotea, maana Yesu anarekebisha. Unasubiri nini sasa? Mbona umeshauriwa unakuwa na moyo mgumu? Unasema hayo ni ya wale, unasema hao hawana kazi. Sisi tumekosa kazi. Ukiniangalia mimi nimekosa kazi. Tangu ujana nimejidhabihu kwa Yesu. Wengi wenu mnajua Yesu amenitengenezea, Yesu ameniongoza. Wenzangu tuliomaliza shule, wengine hawapo tena duniani, ila mimi kwa neema ya Yesu naendelea kuishi. Na wewe ni zamu yako kuungana na sisi leo. Waimbaji wameimba, ungana na sisi leo. Kwa nini unachelewa chelewa? Kwa nini unaona kama vile tunapoteza muda? Nikwambie kitu kimoja, hata kama ukiacha kumwamini Yesu, siku moja utakutana naye live. Atakukumbusha injili uliyoisikia sokoni, atakukumbusha waimbaji walioimba si kwa kukuburudisha, bali kwa kukuona na kukutaka urejee. Hapa Kalela tuna makanisa mengi, milango ni mingi ya kuingia. Hatungesema mimi bora nifie huko kanisani, maisha haya yamenishinda. Leo kuna watu wanajikabidhi kwa Yesu. Leo kuna watu tulikuwa tunapita wanasema hey, na huyo naye ni miongoni mwa waliopokea Yesu. Tunasema hey, tunasema kwa jeuri, tunasema hey, huyo alishaitwa na Yesu. Kwa nini wewe unaendelea kuzubaa? Kwa nini wewe unaendelea kushangaa shangaa? Wako watu wanamkimbilia Yesu, wako watu wanamwamini Yesu. Tazama, nyakati zetu zimekwisha. Huu ni wakati wa jioni, huu ni wakati wa kujisalimisha kwa Yesu. Una umri mrefu na miaka 60, 70, 80, umri uliobaki umetosha kumtumikia shetani. Rudi kwa muumba wako, umalizie hicho kidogo kilichobaki, basi ukamtumikie Mungu kama hao wamama ambao wameamua kumalizia uzee wao kwa Yesu, na Mungu amewabadilisha na Mungu anawapa neema. Na wewe ifike mahali ushituke, ujana wako mletee Yesu, ubinti wako mletee Yesu, umama wako mletee Yesu, uzee na makamo yako mletee kwa Yesu, kwa sababu liko neno limetuonya. Zamani zile Mungu alijifanya kama hazioni, miaka hiyo imepita amefanya kama hazioni, lakini miaka ya hivi karibuni 2025 tunaenda na 26, neno limesema alijifanya kama hazioni. 2024, 2023, 2020, ulipokuwa unaendelea kwenye maasi na mambo yasiyofaa, Mungu alijifanya kama hazioni. Lakini leo, sema leo, sema leo, Mungu anakuambia utubu, na usipotubu shauri yako. Mungu awabariki.